Lengo la mradi pia ni kama tunavyosema kujenga mto kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Kwa hiyo tukisha utanua ule mto, tukajenga daraja, tukainua lile tuta pale, automatically ile sehemu itakuwa ni salama kwa matumizi. Lakini sio matumizi holela. Tuna kama ukiangalia sasa hivi tumetangaza tenda ya kupata wataalamu washauri wa kutusaidia kufanya planning ya ile sehemu. Yani land use plan ya ile sehemu. Kwa hiyo katika hiyo land use plan pamoja na engineering design za ile sehemu ndio kwa sababu pale tunataka kujenga mpaka barabara za ku access park, kwa sababu tutakuwa na park pia, itakuwa ni city park. Itakuwa kubwa sana. Sidhani kama kuna city park nyingine Tanzania au nchi za karibuni za hapa Afrika ambayo itakuwa kubwa kama ile. Tunazungumzia zaidi ya square mita 340, 300, ni kubwa sana. Kwa hiyo ile city park ita attract development kwenye ile eneo. Kwa hiyo na kwa kuwa mto sasa mafuriko hayapo na tayari tuna ile city park, maana yake lazima tuwe na land use plan ya ile sehemu. Yaani sio karudi tena kule kule tukaanza kujenga kiolela. Kwa hiyo tunafungua hiyo tenda siku ya Alhamis nadhani tarehe 28 kwa ajili ya kupata wataalamu washauri wa kutusaidia kufanya hiyo planning ya ile sehemu. Kwa hiyo Yanga watasubiri kwa sababu wao wana eneo halali la kwao wanaolimiliki, na sisi tunaona wanaweza wakaendeleza, lakini waendeleze kwa kufuata mipango itakayokubaliwa katika ile sehemu. Sio tu kujenga kiolela unapeleka ka uwanja ka ovyo ovyo. Sehemu ile itakuwa ni sehemu potential sana kubwa, na itakuwa ni tunategemea iwe ni sehemu ya kivutio. Sasa usije ukaweka sehemu ya kivutio alafu huku ka uwanja kamekaa kaeleweki. Kwa hiyo tumekaa na Engineer Hersi hapa kwenye meza hii tunaozungumza pamoja na rais wa TFF Karia, walikuja tukadiscuss nao hapa na tukawaambia hayo, na wameenda wamejaribu kuboresha kile ambacho walikuwa wamekileta mwanzo, na sasa hivi wamepresent kitu tofauti. Kwa hiyo nadhani wameelewa hiki ambacho tunakizungumza, lakini sasa ujenzi wao utategemeana na sisi kukamilisha hiyo plan ya ile sehemu. Tukishakamilisha tutashare nao ili wafit in kwenye eneo lao pale. Kwa sasa hivi nadhani ndani ya wiki mbili zijazo kwa sababu mradi umegawanyika katika maeneo matatu makubwa. Ya kwanza ni ujenzi wa daraja, lile daraja la Jangwani, ambayo wenzetu wa TANROADS wako kwenye hatua za mwisho za manunuzi kupata mkandarasi na consultant wa kusimamia ujenzi. Kwa hili la TANROADS siwezi kulisemea sana kwa sababu kuna design review ambayo inabidi ifanyike. Kama mnafahamu, kuna wakati waheshimiwa mawaziri walisuggest kwamba daraja lianzie Usalama liende mpaka Vibititi. Kwa bado kuna hiyo discussion inaendelea. Kwa hiyo kutakuwa na design review ambayo itafanyika. Kwa hiyo siwezi kusema itaanza lini exactly. Lakini kwa upande wa hii ya mto, kazi za mto zenyewe nadhani ni kwa miezi 6 kuanzia sasa, kwa sababu tunatangaza kazi wiki 2 zijazo, na tutakapo process za kupata mkandarasi huwa zinachukua muda kidogo, ni kuanzia miezi 5 at least ndio unaweza tukampata. Na kwa sababu huu mchakato unahusisha pia na wenzetu wadau wa maendeleo ambao tunawazungumzia World Bank pamoja na serikali ya Netherlands. Kwa hiyo itahitaji pande zote zipate muda wa kujiridhisha, kuangalia kama mchakato umeenda sawa sawa. Kwa hiyo itachukua kadri kama miezi 5 kuanzia sasa. Kwa hiyo tukiongeza miezi 5 ina maana tunazungumzia kwenye mwezi wa 9 labda ndio kazi rasmi zitaanza. Kama mnavyofahamu, kuanzia mwaka 2022 tulianza taratibu sasa za kuanza utekelezaji wa ule mradi, na mwaka 2013 mwezi Novemba tulianza malipo kwa wale waathirika wa mradi, na ni moja ya taratibu ambazo ilibidi tuzifuate kwamba lazima tulipe fidia kwa waathirika, alafu tukishamaliza ndio ujenzi uanze. Kwa hiyo mwaka 2023 mwezi Novemba tulifanikiwa kufanya valuation na kuwalipa hawa waathirika wa mradi Jumla yao ni kama 2329 waathirika wote ambao tuliwa identify mpaka kufikia mwezi Novemba na tukawaingiza kwenye daftari la fidia ambao lilipata idhini ya mthamini mkuu wa serikali. Katika hao tuliofanikiwa kuwalipa ni waathirika 2155 na tumelipa zaidi ya bilioni 52. Sasa kuanzia mwezi Novemba baadhi walikuwa hawakuonekana na wengine walikuja wakapatikana baadaye. Kwa hiyo tulikamilisha zoezi hili mwezi Januari, kwa maana wale waliopo kwenye daftari la fidia. Na sasa hii ni kundi la kwanza ambao tunaita ni awamu ya kwanza ya jedwali la fidia ambayo tulishakamilisha. Alafu tunakuja kwenye grupu ya pili ambayo ina watu kama 446 ambao hawa ni wale ambao waligomea zoezi. Nafikiri mnawakumbuka, kuna watu waligoma kabisa kusema fidia ndogo, lakini tunamshukuru Mungu wengi baada ya kurudi na kupitia taarifa zao mbalimbali na kufuatia pia ushauri wa mthamini mkuu wa serikali, tulifanikiwa pia kubadilisha zile reti zao, na wote sasa hivi wamesaini na kukubali fidia. Kwa hiyo daftari hilo sasa la awamu ya pili linawasilishwa kesho, kwa sababu limeshapata idhini leo, mpaka leo limepata idhini ya wakuu wa wilaya wote. Kwa hiyo kesho asubuhi linawasilishwa kwa mthamini mkuu wa serikali. Hatutegemei pale litachukua muda mrefu, hadi litakuwa kwenye wiki moja tu, kwa sababu vitu vingi tayari alishavifanyia kazi mwanzoni. Kwa hiyo hawa 446 tutawalipa baada ya kupata idhini ya mthamini mkuu wa serikali. Ni jedwali la awamu ya pili. Sasa kikubwa ambacho kimefanya leo tuonane ni kwa sababu tunataka kuanza zoezi la kubomoa pale Msimbazi kwa wale ambao tushawalipa wale 2155. Tumepanga kuanzia tarehe 12. Actually ilikuwa tuanze tarehe 10, lakini tumegundua kwamba tarehe 10 itakuwa ni siku za Eid na tusingependa, tunapenda watu pia washerehekee sikukuu siku hizo. Kwa hiyo tarehe 12 tunategemea kuanza rasmi kubomoa zile nyumba ambazo bado zipo, kwa sababu wakati wa kulipa fidia tulikubaliana kwamba wataondoka ndani ya wiki 6, lakini sasa zimepita, huu ni mwezi wa 5 toka tulipoanza hiyo. Maana tuliwaacha kwa lengo la kwanza kabisa waweze kupata nafasi ya kuchukua baadhi ya material, yani vile kwa mfano kuna watu walikuwa na mabati, madirisha na matofali, kama mtu anaweza akayatumia kwa ajili ya kwenda kujenga sehemu nyingine, lakini inaonyesha kuna wengine wamefanya hivyo na wengine hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wameshindwa kufanya hivyo, sisi tutaanza hili zoezi tarehe 12 mwezi wa 4 kuanza kubomoa ili kupisha sasa ujenzi wa mradi. Hayo ndio maelezo kwa kifupi niliyokuwa nataka kuwafahamisha, na tangazo litatoka kwenye magazeti yote siku ya kesho. Nawashukuru sana.